Aerocube Actus.
Bukavu, mimi nadhani Souzanna Chombe ni wafasi ya kwanza, ile haiko ya ku
Ulichopata kwa maombi ukichunge kwa maombi.
Aerocube Actus. Okay, asante sana wapendwa watazamaji. Ebane, hii ni kipindi yako, kipindi inaitwa Mtazamo wa Wasanii. Kakako Rich Rud Rajkan nakuja tena kwa siku ya leo. Nikwambie tu ya kwamba ebane, jana ilikuwa ni siku kuu. Nikisema siku kuu maanake ujue kwamba ilikuwa ni siku kubwa sana. Ni siku ambayo msanii Souzanna Chombe Maombi, ambayo ni moja kati ya nyimbo ambayo inapatikana ndani ya album ya kwake. Sasa nini kilitokea wakati alikuwa kidogo ana launch album ya kwake? Kulikuwa na baadhi ya wapashaji wa habari, tukizungumzia wale ambao wanapitisha sijui vipindi vya music na vitu vingine, lakini kulikuwa na moja kati ya maswali, na ile maswali ilikuwa kidogo inapelekea watu tuendelee na muuliza na tuendelee na shangaa sana. Ilikuwa ni swali ya kumuuliza ya kwamba kulingana na yeye ama kulingana na kazi ambayo anakuwa anaifanya kwa sasa, tuzungumzie anaweza akajitia kwenye nafasi ya ngapi, akasema mimi Bukavu ndo msanii wa kwanza kwenye nafasi ya kwanza kulingana na kazi yangu. Sasa wewe nakuachia kwenye comment yako pale utuambie, je, unampa nafasi ya ngapi? Souzanna Chombe alijulikana kupitia nyimbo zake kama Mungu Mbele, Ulichopata kwa Maombi ambayo amelaunch na zingine pia na nyimbo nyingi sana dada yetu Souzanna Chombe. Nizungumzie tu kwamba vile vile alituahidi ya kwamba kutakuwa na collaboration sana kutoka nje ambazo zitakuja vile vile, na tunakuwa tunazisubiria sababu mwaka ndio huu unakuwa unaanza, na tuseme tu ya kwamba tunasubiria zile collaboration. Ilikuwa ni jambo muhimu sana hapa, na kuacha kwanza msikilize jinsi mwenyewe alivyoshahidia kwamba yeye ndo msanii wa kwanza toka Bukavu. Maanake ukitia mbali mama Adim pia na Olivier Mbiso na wengine pia, Souzanna Chombe kwa sasa anakuwa kwenye nafasi ya kwanza. Je, hii swala nalichukuliaje? Na kuacha kwanza namsikiliza jinsi alivyosema jana, sababu alikuwa na wapashaji wa habari pale na nini, tulichonga kabisa yani, na alikuwa anazungumza mambo kama na hali. Na kuacha kwanza namfuata, baada ya pale basi nitarudia nikwambie nini kinakuwa kinafuata. Kako Rich Rud Rajkan, na kuacha kwanza namfuata dada yetu Souzanna Chombe. Baada ya pale basi nakuwa narudi. Asanteni.
Bananitaka Souzanna Chombe, niko mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Bukavu. Au fait, leo le 13 janvier 2024 ni siku yenye mina lancé nani titre ya album wala titre de l'année, thème de l'année, ulichopata kwa maombi ukichunge kwa maombi. Ni nyimbo ya mupya yenye inabeba titre ya 4e, ya 3e album yetu, na tunadhani itakuwa baraka sana kwenyu. Mimi nadhani nyimbo kuvuma ni Mungu kwanza. Mungu akitia mkono kunyimbo, nyimbo inavumaka tu. Mimi siwezi kuwa na mbinu za kufanya, mimi nafanya kawaida gisi mimi nafanyaka. Nikitosha nyimbo, mimi naitaka presse ifike niipatie nyimbo gisi litoka, na mimi nadhani mimi nafanya kawaida gisi mimi nafanyaka, na niko na imani kwamba hii nyimbo itabariki paske nabeba message kubwa sana, message yenye itagusa taifa la Mungu. Paske nabeba message kubwa sana, message yenye itagusa taifa la Mungu.
Na kama haiko siri, unaweza tuambia watu gani wanakusaidia, wanakusupport juu ya kuendelesha neno za Mungu, ma message za Mungu zenye unaimba ndani ya nyimbo zako?
Kwa kweli watu wananisapoti ba kwanza ni presse ya Bukavu inanisapoti sana, ni presse yenye nanichukulia malgré gisi niko, lakini bananichukulia kabisa parce que radio presque zote za Bukavu mimi nasikiaka nyimbo zangu ziko zinaimbiwa pale na ma media en ligne banaendaka bana lancer même ma affiche zangu. Ile ni soutien ya mingi sana, vraiment soutien ya kwanza yenye nayo ni presse. Ya pili ni familia yangu, familia inanisoutenir sana, inaniunga mkono kwa kweli.
Voilà, ni Richard Rudaindwa, Radio Sven, emission Mtazamo wa Wasanii. Mimi nilikuwa na swali viwili kwa kidogo. Swali yangu ya kwanza ilikuwa Souzanna Chombe, budget ya ngapi kama iko siri ilitumika kusudi video yenyewe itoke, basi tuliona budget ya gharama kubwa sana. Question ya kwanza. Question ya pili, kulingana na nyimbo zoshinda natosha. Nyimbo zilizoshinda natosha ni za bien. Sijui unaweza jipatia nafasi ya ngapi Bukavu kusai
Kwa sai Bukavu, mimi nadhani Souzanna Chombe ni wafasi ya kwanza, ile haiko ya kupinga na budget. Kusema ya budget siwezi weza sema hapa budget parce que gharama ni ya mingi sana, kwa kweli ni ya mingi sana.
Ujumbe kwa population na kwa watu maana kwa sana.
Ujumbe wa ndugu zangu wapenzi, tusiachake Mungu, tuendelee tunatia Mungu mbele, tutangulize Mungu kwa kila kitu, na tukimtanguliza kwa kila kitu tunaamini kwamba hakuna jambo asiloliweza, na kama anaweza weza tatua shida zako, ile kitu ingine sasa kwa ulipata kwa maombi, uichunge tena kwa maombi. Mungu awabariki sana.
Fanya hivi tupate nyimbo.
Kwa kweli kila mwanapenda apate nyimbo, iko deja disponible ku YouTube. Karibu sana, utaweza andika pale Souzanna Chombe na utapata nyimbo na unaipartage hata tout pour la gloire de Dieu.
Ya, Souzanna, samahani kwa swali la mwisho. Bonheur Yesu mjibu. Tulikuwa tunaulizia kulingana na huu mwaka wa 2024. Donc projet gani zenye uko nazo, wala sio tunaweza chunga ma concert, wala na sio tunaweza kuwa festival, unaweza kuwa na préparer gisi bengine ba artiste na préparer, est-ce que tunaweza kuwa ni surprise?
Wow, hii année tuko na concert lancement ya Ulichopata kwa Maombi. Sunaona ni titre ya album, donc manyimbo zingali za mingi mwa ile album. D'ici là tutalancer na tutaita tena presse, mtajua.
Herocube Actus.